Jua asubuhi, osha dhambi zangu zote, fukuza giza na shaka. Wewe ndiwe Bwana Mungu wetu, leo tupe mwangaza. Wewe ndiwe Bwana Mungu wetu, leo tupe mwangaza. Msifuni Bwana kiongozi wetu, atufichaye kwa mabawa yake mwenyewe, atuhifadhi kwenye dhiki, atupa faraja. Mungu wetu astahili sifa. Msifuni Bwana kiongozi wetu, atufichaye kwa mabawa yake mwenyewe, atuhifadhi kwenye dhiki, atupa faraja. Mungu wetu astahili sifa. Kazi zako za ajabu uumbaji waonyesha, malaika wasujudu wakikusifu wewe. Miti, milima na mabonde yadhihirisha upendo. Enye visiwa vya maji tumsujudu Mungu. Enye visiwa vya maji tumsujudu Mungu. Kazi zako za ajabu uumbaji waonyesha, malaika wasujudu wakikusifu wewe. Miti, milima na mabonde yadhihirisha upendo. Enye visiwa vya maji tumsujudu Mungu. Enye visiwa vya maji tumsujudu Mungu. Msifuni Bwana kiongozi wetu, atufichaye kwa mabawa yake mwenyewe, atuhifadhi kwenye dhiki, atupa faraja. Mungu wetu astahili sifa. Msifuni Bwana kiongozi wetu, atufichaye kwa mabawa yake mwenyewe, atuhifadhi kwenye dhiki, atupa faraja. Mungu wetu astahili sifa. Unatusamehe dhambi pia na kutubariki, we kisima cha furaha, habari za kusifu Mungu wote wanaoishi katika pendoni mwako. Tutaishi kwa upendo, kwa furaha utuvute. Tutaishi kwa upendo, kwa furaha utuvute. Unatusamehe dhambi pia na kutubariki, we kisima cha furaha, habari za kusifu Mungu wote wanaoishi katika pendoni mwako. Tutaishi kwa upendo, kwa furaha utuvute. Tutaishi kwa upendo, kwa furaha utuvute. Msifuni Bwana kiongozi wetu, atufichaye kwa mabawa yake mwenyewe, atuhifadhi kwenye dhiki, atupa faraja. Mungu wetu astahili sifa. Msifuni Bwana kiongozi wetu, atufichaye kwa mabawa yake mwenyewe, atuhifadhi kwenye dhiki, atupa faraja. Mungu wetu astahili sifa. Msifuni Bwana kiongozi wetu.
Atufichaye kwa mabawa yake mwenyewe, atuhifadhi kwenye dhiki, atupa faraja. Mungu wetu astahili sifa. Msifuni Bwana kiongozi wetu, atufichaye kwa mabawa yake mwenyewe, atuhifadhi kwenye dhiki, atupa faraja. Mungu wetu astahili sifa.
Haleluya. Hebu tusalimiane tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Ningependa kuchukua nafasi ya kipekee kuwakaribisha mara tena katika mahubiri yetu ya siku ya leo. Hivyo basi tuweze kuwa na usikivu mwema ambapo tunaweza kumsikiliza Bwana anapotuongelesha. Kwa sababu mnajua kwamba sabato ya leo ni sabato ya development, na hivyo basi katika kanisa letu tuko na kazi kubwa, kazi kubwa ambaye hiyo ndio kazi ambayo inamfurahisha Mungu. Tunapofanya kazi ya ujenzi, tunapofanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunakaa tunaijengea Mungu nyumba mahali ambapo tutapata kumwabudu vizuri, hakika Mungu anafurahia na hakika anatubariki. Hivyo basi kabla sijaingia mahubiri, nataka nimwalike kiongozi aweze kutupatia introduction, kwa sababu katika kazi hii tuko na target ya over 10 million ili kanisa hili liweze kuisha, na Mungu haezi tafuta pesa kwingine, atafuta kati yetu ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Hivyo basi nataka nimwalike kiongozi Mr. Javed aweze kuja hapa mbele, aweze kutupatia introduction fupi in briefly, ili tuweze kuingia mahubiri, tusikize vile neno la Mungu linavyohitaji siku ya leo, tuweze kusonga mbele. Sijui kiongozi kiongozi yako hapa, tafadhali karibu tupe introduction kwa ufupi.
Kanisa na wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Nachukua fursa hii niwaeleze yale ambayo tumefanya kama kanisa kuanzia tuanze Januari hadi wakati huu. Sisi kama wanadamu tulikuwa tumetarget kidogo, lakini Mwenyezi Mungu akasema wacha tufanyie makuu, na naamini kila mtu ameona yale Mwenyezi Mungu ametutendea. Kama development team tulikuwa tumeketi tukasema mwaka huu tunastahili kukoroga kanisa. Ilikuwa tu ni kukoroga kanisa, tuachie hapo. Tukaketi tukaanza kukoroga, kanisa ikaisha kukoroga, lakini Mwenyezi Mungu akatuambia kuna mengi tunastahili kufanya. Ndiposa Mungu anasema katika kitabu cha Ephesians 3 verse 20 kwamba atukuzwe Mungu ambaye afanyayo mambo makuu mno kuliko yale tuyaombayo na hata yale tunayo imagine kufanya kwa nguvu ambazo ameweka ndani yetu. In a special way, I want to appreciate kanisa ya Upperhill. You are so lovely na you owned the process, na kila mtu alikuwa anakaa tu kwa WhatsApp kuangalia siku yake, na you did marvelous things. Mungu awabariki. Now, mpaka saa hii tumefanya mambo yafuatayo. Tumekoroga, tumetengeneza choo, tumekoroga kanisa, basement inaendelea, tumepiga plaster 90%, tumeweka madirisha basement, tumenunua madirisha ya kitchen, na tunatarajia kwamba mchango wa leo utatuwezesha tuweze kutengeneza hiyo kitchen tumalize, ndiposa tuweze kufeel the effort tumeweka, tuanze kutumia kitchen na tusitumie basement mara moja, ikibidi tuweze kuinua kanisa kidogo.
Katika mchango yetu ya kila siku tuliweza katika WhatsApp contribution tuliweza kuchanga 927,079. Mnasemaje? Before WhatsApp contribution tulikuwa na watu wamejitolea through pledges and so on, tulikuwa tumetoa 688,000. Pesa yote tumetoa kuanzia January hadi leo ni shilingi 1,600,000, 1,600,000. Ukipiga hesabu kwa kila siku, kwa kila mwezi tulikuwa tunatoa 540,000. Inamaanisha watu wa hapa hii ni wadosi. Sisi ni wadosi. Ile ambayo tunamuomba Mungu ndio anatupa. So siku ya leo tunaalika our pastor na special way, na tunamshukuru amekuja out of his busy schedule na kuja atuhubirie, na mambo yote ya mchango atachukua aweze kutuchangisha tuweze kutafuta shilingi 150,000. Na kama hatutachukua 150,000, mimi kama mwanadamu nilikuwa nafikiria tufike milioni 1 tutafute 73,000 tuongeze hiyo 927 ikiwa at least 1 million. Tuseme hii period ya 3 months tufikisha 1 million. Lakini vile nilivyosema, Mungu anafanya nini? Anajibu kuliko yale tunafanya nini? Tunaomba. So today, Pastor, I invite you in a special way. I know Roho Mtakatifu atakuongoza uweze kutafuta hiyo 150,000, na tutakapomaliza jina la Mungu lifanye nini? Liinuliwe milele na milele. Na washukuru nyinyi wote. Thanks. Welcome, Pastor.
Asante sana kiongozi wetu kwa kutuweka katika mwangaza katika mambo ya development. Na sijasikia mkijibu, mnasemaje kwa sababu ya hiyo maneno? Amen. Ni hatua kubwa. Unajua wamesonga mbele na hawajasonga hao wenyewe bila nyinyi. Nyinyi ndio mmewawezesha kuhakikisha kwamba hii kazi imeweza kusonga mbele. Haleluya. Na nina imani ya kwamba, ni wangapi wako na imani ya kwamba kazi ya Mungu itaisha? Ni wangapi wako na imani? Amina. Kila kitu ukiwa na imani. Haleluya. Kila kitu ukiwa na nini? Na imani itaweza kuisha. Na nyumba ya Mungu lazima itaweza kuisha. Uzike usiuzike, kazi ya Mungu itafanya nini? Itaisha, itaisha. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu mkuu. Siku ya leo mahubiri yetu inazungumzia tu kuhusu mambo ya ujenzi, na inatuambia kwamba baraka unapojenga nyumba ya Mungu. Baraka unapojenga nini? Nyumba ya Mungu. Iko na baraka, iko na baraka. Ndio sababu hata fungu letu ambalo tuliweza kusomewa leo asubuhi inatuambia kwamba sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli, na akasema hivi, na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Haleluya. Ya kwamba ikiwa mtatii sauti ya nani? Ikiwa mtatii sauti ya nani? Sauti ya pastor? Ni sauti ya nani? Ni sauti ya Mungu. Ikiwa mtafanya nini? Ikiwa mtatii hiyo sauti ya Mungu. Akasema kwamba ikiwa mtatii hiyo sauti ya Mungu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kubwa kuliko makabila yote, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Hii mali ambayo tunaitafuta, mali ambayo tuko nayo ni ya nani? Ni ya nani hiyo mali? Ni ya Mungu. Hivyo basi, siku ya leo tunazungumzia kuhusu baraka unapojenga kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua zaidi, enda katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Tuangalie mtu ambaye anaitwa Cornelius ama anaitwa Kornelio. Sasa nataka nisomewe sasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 10 mstari wake ni wa anzia kwanza kidogo tukiteremka. Wapi msomaji?
Verse 1 yasema, palikuwa na mtu Kaisaria,
Inasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake ni Kornelio.
jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote,
Ndio mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake. Alikuwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Hebu sikia, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi,
na kumwomba Mungu daima.
na kumwomba Mungu daima.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia
Kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akamjia na akamwambia Kornelio.
na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana,
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu
Ndio, zala zako na sadaka zako zimefika wapi?
juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Juu, na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Sasa basi
Achia hata hapo, achia hata hapo. Haleluya, watu wa Mungu. Uliza huyu mtu anaitwa Kornelio. Ukitaka kujua baraka unapofanya kazi ya Mungu, hakika uliza Kornelio. Kornelio ambao tunaambiwa kwamba ni mchaji wa Mungu, yeye na nani? Na nyumba yake yote. Na kazi yake alikuwa anafanya kazi mbili ambayo haziwezi achana. Kazi gani ya kwanza? Alikuwa anatoa sadaka. Alikuwa anatoa nini? Sadaka. Na alikuwa ni mtu wa maombi, kwa sababu hii vitu mbili haziwezi achana. Sadaka na maombi ni vitu ambavyo havifanyi nini? Haviachani, ziko vitu moja. Na tukaambiwa kwamba Mungu, malaika wa Mungu akashuka akamwambia nini? Sadaka zako zimefanya nini? Na maombi yako zimekubalika pale mbinguni. Haleluya. Unajua huyu Kornelio, ukiangalia Kiswahili inasema sadaka, lakini ukiangalia kwa Kiingereza inasema nini? Nani hajameona hapo kwa Kiingereza? Hapo pa sadaka inasema alms. A L M. Hii alms si tu kama vile Kiswahili inavyosema tu sadaka, ni zaidi ya hiyo. Kwa sababu sadaka alizokuwa akitoa haikuwa tu ni sadaka, bali alikuwa anatoa sadaka za aina mbalimbali. Ni mtu ambaye alikuwa anasaidia hata watu ambao hawajiwezi. Ni mtu ambaye alikuwa anasaidia hata kazi ya Mungu. Tukaambiwa kwamba hata akiwa pale katika nyumba yake saa 9 ya mchana, akiendelea na huduma yake ya kawaida. Haleluya. Unajua huduma haiwezi kuwa complete, haiwezi kuwa imekamilika bila sadaka. Haleluya. Hiyo ndio sababu huwa tunakuja na sadaka. Sadaka ni sehemu ya ibada. Na ndio sababu nikasema kwamba haijakamilika ikiwa haujatoa nini? Haujatoa sadaka. Kornelio akawa ni mtu mchaji wa Mungu anayefanya nini? Anayetoa sadaka na kuomba nani? Na kuomba Mungu. Mungu akatuma malaika wake akamwambia kwamba sadaka zako zimefanya nini? Haleluya. Mimi ninakuuliza, sadaka yako uko na imani ya kwamba imekubalika huko mbinguni kweli?
Haleluya. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, mwambie sadaka zako zimekubalika mbinguni. Muulize mwenzako, mwambie sadaka zako zimekubalika mbinguni. Haleluya. Kwa sababu kila ambapo tunatoa, kila ambapo tunajitolea kutoa sadaka zetu, mambo ni mawili, ikubalike ama isifanye nini? Isikubalike. Lakini mahali kwetu sisi tunahitaji ya kwamba Mungu aikubali hata na sadaka zetu. Haleluya. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye analipa tunapokuwa watu wa kujitolea. Haleluya. Zoea kuwa mtu wa kujitolea. Zoea kuwa mtu wa kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndio sababu nikakwambia kwamba unapohusika kwa ajili ya ujenzi ya kazi ya Mungu, hakika utakuwa na baraka ya hali ya juu. Ni kwa sababu gani? Hii mali ni ya nani? Ni ya Mungu, si yako, ni ya Mungu. Mungu ndiye anakufungulia njia, na ukitaka Mungu akufungulie njia zaidi, fanya nini? Haleluya. Nilikuwa nauliza wengine, nawaambia kwamba kama sadaka zako ndio zinakujengea nyumba huko mbinguni, yako saa hii ingekuwa imefika wapi? Yako saa hii ingekuwa imefika wapi huko mbinguni? Kama ni sadaka zako ndio zinafanya nini? Nikaona wengine wanajibu wanasema kwamba sijui yangu hata kama foundation itajenga tu, sijui yangu kama hata imefika hata katikati. Kwa sababu watu wanajijua vizuri sana. Sadaka ya kumtolea, ya kufanyia kazi ya Mungu ni ya maana sana, iko na baraka kubwa sana. Haleluya, Bwana asifiwe. Na nina imani ya kwamba kanisa yetu ya Upperhill ni kanisa ambao ila hatua ambayo mmefika ni hatua kubwa sana, ni hatua ambaye lazima Mungu amewabariki kwa njia ya kipekee. Haleluya. Na ndio sababu Mungu anawapatia afya mzuri. Wengine wanalala pale mahospitali wakisumbuka, wengine wako na mashida mbalimbali, lakini wewe tazama, umekuja hapa ukiwa na afya yako vizuri, ukiwa na amani, ukiwa na baraka katika familia yako. Ni ajabu sana. Ndio sababu siku ya leo tunasema kwamba baraka unapoijenga kanisa la nani? La Mungu. Katika Biblia kuna watu, kuna mashujaa ambao wamekuwa watu ambao wanafanya nini? Wanajitolea. Na Mungu amesema kwamba unapoenda kutoa sadaka zako usipige nini? Usipige tarumbeta ya kwamba ati nimetoa. Hapana. Unajua katika kazi ya Mungu kuna watu ambao hata hawataki kujulikana. Unajua kwa makanisa mengi na watu wengi hawataki huwa wajulikane ni nani wanatoa sadaka, wanafanya hiyo kazi. Unaweza pata mtu anajenga kanisa yeye peke yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Si hata inawezekana. Mtu mmoja ajenge nini? Mtu mmoja ajenge kanisa. Lakini kuna madistrict, kuna kanisa nilikuwa wakati mwingine, na siwezi sema ni kanisa gani, lakini ile kanisa iliisha kwa sababu mtu mmoja alijitolea kujenga. Na huyo mtu hakuwa anataka kujulikana ni nani, hakuwa anataka kujulikana ni yeye, yeye hakuwa anataka kujulikana, lakini kanisa imefanya nini? Imeisha. Ilikuwa permanent. Kwa sababu tuko na uwezo. Ni vile tu tunajikokota kwa kazi ya Mungu. Ni vile tu tunakuwa walegevu kwa kazi ya Mungu. Kwa sababu unapojenga, Mungu atakujengea nyumba. Haleluya. Kama ukijenga kazi ya Mungu, ukijenga nyumba ya Mungu, Mungu atakujengea. Alafu kuna mzee mwingine, kanisa mwingine, ambaye yeye akitoa, kulikuwa na ujenzi kama hii, na akawa ni mtu ambaye akamwambia Elda, Elda, unapoenda matangazo, mimi nimetoa 500,000 na nataka nisikie ukitangaza. Na Elda akamwambia, na Elda ukikaza kutangaza, ukitangaza kwa bidii, nitaongeza ingine.
Ukitangaza kwa bidii nitafanya nini? Nitaongeza ingine. Elder akang'ang'ana kufanya nini? Si unajua elders vile wanataka pesa ya kujenga kanisa. Wanapenda sana. Watu wanapotoa pesa ya kujenga wapi? Akakazana akatangaza sabato ngapi? Akatangaza sabato ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? 125. 1.5. Very good. 1.5. Na sasa imekuwa sasa elder alifuata sheria ya kwamba ukitangaza kwa bidii nitafanya nini? Nitaongeza. Lakini sabato ya pili elder alitangaza. Ya tatu alitangaza. Na hakuna kitu imefanya nini? Hakuna kitu imeongezeka. Lakini tayari elder ametangaza 1.5. Pastor alipokuja, unajua kazi ya wachungaji ni kupitia mambo ya kanisa. Kapitia hata na record ya matangazo na akaangalia. Unajua hii kanisa SDA ni kanisa sensitive sana, kwa sababu huwezi mambo ya sadaka huwezi iba na huwezi danganya, kwa sababu utafanya nini? Utafuatiliwa vizuri sana. Si unaona sadaka vile inafanya? Ikienda pale ni treasurer peke yake ndio huwa anaenda kuhesabu. Ni nani na nani? Hata elder yako, hata deacons wako. Kwa sababu kuna mahali hata mwisho deacons wana sign, kuna mahali elder ana sign, ndio mwisho pastor afanye nini? Aweze kusign. Hivyo basi hiyo pesa huwezi gusa ya SDA. Hata ukitaka hauwezi fanya nini? Hauwezi gusa. Pastor alipokuja kuangalia akaona elder ametangaza mara tatu. Akaanza kusema kwamba na wapi hii pesa? Iko wapi hii 1.5? Unajua elder pastor alikaza, akafanya audit, na hiyo pesa haijawahi fanya nini? Haijawahi onekana. Lakini elder alikuja akasema kwamba kila ambacho nilikuwa nafanya ni kwamba mzee mmoja aliniambia kanisa, alitoa 500,000 na akaniambia kwamba ukitangaza kwa bidii nitafanya nini? Na kwa sababu pastor tunahitaji hii pesa ya kujenga, ikabidi nikafanya nini? Nikatangaza kwa bidii, nikaongeza, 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 lakini hiyo pesa haijawahi tolewa. Nilipoona mara ya tatu haijatolewa, nilifanya nini? Niliacha kutangaza. So kila ambacho nilikuwa nasema ni kwamba kuna watu ambao wanataka wajulikane ya kwamba hao ndio wanafaa, hao ndio wanafanya. Na hiyo hakuna mahali inaendanga. Unajua kwamba hiyo sadaka yako na hata maombi yako hakuna mahali inafanya nini? Hakuna mahali inaenda. Ukitaka kufanya kazi ya Mungu, fanya kwa siri. Fanya ukiongea na Mungu wako. Usipende watu waangalie, wakushangilie, kwa sababu hapo ndio utapata your reward. Hapo ndio utapata malipo yako. Kwa watu ndio utapata malipo. Lakini ukiongea na Mungu, Mungu ndiye atakulipa. Na heri Mungu akulipe, kwa sababu Mungu ndiye ako na baraka zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe. Baraka ya kujenga kazi nini? Nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Unapoangalia Daudi ambaye ni shujaa. Unajua Daudi ni shujaa. Daudi, kama kuna mfalme ambaye ni shujaa ni nani? Ni Daudi, kwa sababu alikuwa anajitolea vizuri. Alikuwa anajitolea kwa kazi ya Mungu. Siku moja akaangalia kazi ya Mungu. Alipoangalia akaona kwamba hii nyumba ya Mungu ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa imewekwa hema. Lakini yeye anasema ni mapasia. Unapoangalia yeye anasema ni mapasia, lakini ilikuwa ni nyumba ya hema. Lakini kwa sababu yeye alijenga palace, alijenga ikulu, alijenga vizuri, na anapoangalia kazi ya Mungu anaiangalia akiona kwamba ikiwa nimejenga nyumba yangu hivi, ni nini inanikataza niweze kujenga nyumba ya Mungu? Na akajitolea akasema kwamba alipokuwa na hiyo roho, mtumishi wa Mungu alikuja akamwambia kwamba nimeona kwamba uko na roho ya kujenga kazi ya Mungu, lakini jenga, kwa sababu hakika unapofanya hivyo Mungu atakujengea na Mungu atakubariki. Na tukaona kwamba baraka Ikiwa kuna mtu ambaye ni shujaa pale Israeli ni Daudi. Alikuwa hakuna mtu alikuwa anamkaribia, hata akienda vita yeye lazima ashinde. Hata akiwa na mpingamizi ya hali ya juu, Mungu anampigania. Hata kuna wakati mpaka wa mtoto wake ambaye aliamuka akaenda kinyume naye, lakini Mungu akampigania dhidi ya huyo mtoto wake. Mungu alimpigania dhidi ya Saul. Mungu alimpigania hata dhidi ya yule giant ambaye anaitwa nani? Goliath. Mungu akampigania. Mungu alimpigania throughout his life. Unapoangalia kitabu cha Psalms, kitabu cha First Second Samuel chapter number 7 verse number 3. Hebu nisomee hiyo kitabu cha Second Samuel chapter number 7 as from verse number 3.
Yasema, Nathan akamwambia mfalme,
Nathan akamwambia, hebu anzia verse 1.
verse 1 yasema, ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake,
Ikawa sasa mfalme alipokuwa anakaa katika nyumba yake,
hapo Bwana alipomstarehesha
mahali ambapo Bwana alimstarehesha
asihudhiwe na adui zake
asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathan nabii,
waliomzunguka pande zote. Mfalme akamwambia Nathan nabii, angalia sasa,
angalia sasa,
mimi ninakaa katika nyumba ya
mimi nakaa katika nyumba ya nini?
mierezi,
Mielezi. Mielezi ni zida. Hiyo ndio ilikuwa version ya wakati huo. Akasema kwamba mimi nakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa katika mapazia.
bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia.
Hivyo ndio anasema mapazia, lakini haikuwa mapazia, ilikuwa ni hema.
Nathan akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyo moyoni
Nathan akamwambia mfalme, haya, fanya yote uliofanya nini iliyo moyoni mwako, maana yu Bwana yu pamoja nawe.
mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathan likasema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je,
Neno la Bwana likamfikia Nathan likasema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je,
wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake?
yaani Mungu akamuuliza, je, wewe Daudi, utanijengea nyumba nikae ndani? Endelea, nataka uendelee tu.
Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba
Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba.
tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahali mote mulimo kwenda na wana wa Israeli wote.
Ndio. Ndio. Na wana wa Israeli wote.
Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyowaagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi?
Ndio.
Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
nilikutoa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya watu wa Israeli.
ndio, ili mkuu juu ya watu wa Israeli. Endelea kidogo.
Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatalia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanya jina kuu
Nami nimekuwa pamoja nawe. Ndio, nitakufanya jina kuu
kama jina la wakuu walioko duniani.
kama jina la wakuu ulioko duniani.
Tena nitawaagiza mahali watu wangu wa Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao penyewe, wasiondolewe tena, wala wana waovu hawatawatesa tena kama hapo mwanzo.
Tena ndio, wasiondolewe tena. Ndio.
Naam, kama nilivyokuwa tangu siku ile nilipoamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote.
Ndio. Nami nitakustarehesha mbele ya adui yako.
Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba.
Bwana atakujengea nyumba. Achia hapo. Haleluya. Huyu ni shujaa Daudi ambaye aliona akasema kwamba nyumba ya Mungu inakaa katika mapazia, sitakubali. Akasema kwamba atajenga, lakini Mungu akamwambia kwamba wewe Daudi utanijengea nyumba nikae ndani.
Si kwamba Mungu hakuwa anataka kukaa ndani mahali ambapo Daudi amejenga, lakini anajua kwamba kama kuna mtu ambaye amepigana vita, kama kuna mtu ambaye amepitia mambo magumu na mengi, ni Daudi. Na akasema kwamba Mungu alikuwa anamaanisha ya kwamba si kwamba asijengee nyumba, bali akae, hangekaa tu apumzike, kwa sababu hata amefanya kazi kubwa zaidi ya hiyo nyumba. Lakini Mungu akamwambia kwamba hata hivyo sasa nitafanya jina lako iwe jina kuu, nitakuinua. Na akamwambia nitakustarehesha mbele ya adui zako, nitakujengea hata na nyumba. Haleluya, Bwana asifiwe. Baraka unapojenga nyumba ya Mungu. Kama kuna kitu ambacho kuna baraka ni kujenga nyumba ya nani? Ya Mungu. Jenga, jaribu kujenga na utaona baraka ile ambayo Mungu atakupa. Mungu atakupigania dhidi ya maadui wako. Mungu atakuweka starehe mbele ya adui, na hata kama hujajenga, Mungu atakujengea nyumba. Haleluya! Kwa sababu kila kitu inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anajenga, Mungu ndiye atakuwezesha, kwa sababu amesema kwamba mali zote zilizo katika ulimwengu huu ni za nani? Ni za Bwana. Kwa hivyo sio zako, ni za Bwana. Hata kama hujajenga, jenga nyumba ya Mungu kwanza, ili Mungu mwenyewe afanye nini? Akujengee. Haleluya! Unapojenga kazi ya Mungu, na hakika Mungu atakujengea. Haleluya! Usione ni kazi ya bure, ona baraka kuu, ona baraka nyingi unapofanya hii kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayelipa, Mungu anayesikiliza, Mungu aliye pamoja nasi, Mungu anayetupenda. Unajua Mungu alitupenda, yeye alijitolea. Kama alitupa mwanao Kristo apate kuja kufa pale msalabani, hiyo haikuwa rahisi kumuondoa, yani kutoa, kutupa. Alitupa mtoto wake ambaye ni Yesu Kristo akuje pale msalabani afanye nini? Amwage damu yake ili mimi na wewe tusipotee, bali tuweze kuwa na uzima wa milele. Mungu akataka kutuonyesha kwamba uko na uwezo ya kutoa hata vyote kumpatia nani? Kumpatia nani? Kumpatia Mungu. Toa vyote mpatie nani? Mungu. Na utakapompatia Mungu wetu ako na uwezo wa kukubariki, wa kukuinua, ili upate kubarikiwa zaidi. Hakika unapofanya hii kazi ya Mungu na hii kazi ambayo inaendelea kufanya, mtaonja baraka za Mungu. Mtaiona hii baraka ya Mungu katika maisha yenu yote. Na unapofanya, Mungu hata kuondolea hata na maradhi, hata kuondolea hata na magonjwa. Haleluya! Na Mungu ako tayari kusikiliza. Alisikiliza maombi ya Kornelio na akachukua na akapokea sadaka zake na akawa amebarikiwa zaidi. Haleluya! Hata na wewe jaribu kujenga nyumba ya nani? Ya Mungu, na utafanya nini? Utapata laana kweli? Utapata baraka, utapata baraka. Ndio sababu nilikuwa nawaambia kwamba Nehemia alipotaka kujenga ukuta wa Mungu, alijenga na wale watu ambao wako na roho. Wale ambao walijifanya wako na uwezo, wale ambao walijifanya hao wanahepa kazi ya Mungu, kazi ya Mungu iliweza kuisha hata bila hao. Hata katika kazi hii ya kanisa hili, Mungu ako na uwezo wa kuweza kufanya kazi bila ya watu ambao wamefanya nini? Hawataki. Hata Mungu alipotaka kujenga nyumba kwa Wanaisraeli, mahali ambapo wataabudia Mungu, alimwambia Musa, enda waambie wana wa Israeli, sio kila mtu, wale ambao wako na roho ya kupenda. Ukiwa na roho ya kupenda Mungu, hakika Mungu atakupa. Penda huyu Mungu sana. Penda Mungu kwa sababu yeye ndiye alikupenda kwanza na akatoa mwanao wa pekee ili wewe usipotee bali uweze kuwa na uzima wa milele. Hivyo basi siku ya leo nilikuwa nataka tu leo tutoe kila kitu, tumpatie nani? Tumpatie nani? Tumpatie Mungu, kwa sababu yeye ametupa. Kama ametupatia Yesu Kristo, Mungu ametupa kila kitu, kwa sababu Maisha ambayo tuko naye, Mungu aligawa maisha ya Kristo. Unajua Yesu alipokufa pale msalabani, Yesu alilia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanya nini? Mbona umeniacha? Ukisoma chapter 22 kitabu cha Zaburi, hapo ndipo ukisoma verse 1 mahali ambapo Kristo aliweza kulia. Hiyo ukisoma hiyo chapter 22 yote utaona ya kwamba hiyo ni messianic. Inaongea kuhusu Yesu Kristo. Na Yesu akalipolia akasema kwamba Bwana, Bwana, Bwana umeniacha. Yesu alipokuwa pale msalabani alikufa, alikata roho bila matumaini ya kufufuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwovu shetani. Lakini Yesu verse 3 inasema kwamba lakini wewe ni mtakatifu. Hapo ndio ilimmaliza shetani kabisa. Kwa sababu alisema kwamba hata ikiwa ninakufa bila matumaini, wewe bado ni mtakatifu. Na ndio Yesu alipokufa alifufuliwa na Mungu bila matumaini ya kufufuka. Na aligawa ile uhai wa Kristo, kwa sababu Yesu alikufa akasema kwamba hii uhai wangu ambao unaotoa, toa na uwapatie nani? Wanadamu. Kwa hivyo sasa sisi wanadamu tunaishi kwa uhai wa nani? Wa Yesu. Tunaishi kwa uhai wa Yesu. Kwa hivyo ile uhai ambao tuko nayo ni wa Yesu. Hivyo basi vyote tulivyo navyo tumpatie nani? Tumpatie nani? Yesu. Kwa sababu hii nyumba ni ya Mungu na iko na kazi kubwa ya kufanywa, na Mungu anataka iweze kufanywa, na tuko na uwezo. Mtu mmoja anaweza akajitokeza amalize hiyo kazi. Leo tulikuwa tunahitaji development walikuwa wanahitaji leo 150,000. Leo hata mtu mmoja anaweza akasema siku ya leo hiyo 150,000 naweza itoa, na utabarikiwa zaidi. Hautaweza kulaaniwa. Ni baraka ndio utafanya nini? Ni baraka ndio utafanya nini? Ndio utapata. Baraka iliyo katika kazi ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu atatubariki tunapofanya kazi. Hivyo basi nataka tuweze kusimama. Nataka tuweze kusimama. Kuna wimbo namba 146 ambayo tuliimbiwa leo asubuhi. Ndio nataka tuweze kuimba. Nataka leo tumpatie Mungu vyote tulivyo navyo. Kila kitu tuko navyo tumpatie Mungu ili Mungu wetu aweze kutubariki na aweze kutuinua zaidi. Nataka tuimbe na uweze kufikiria hiyo wimbo na uweze kuchukulia ni nani hiyo wimbo inasema nini, kwa sababu kuna ujumbe katika hiyo wimbo ambaye tunaambiwa. Twende moja kwa moja. Nimesema kila mmoja asimame sasa. Kama mwenzako amelala, muamshe, mwambie sasa ni kuimba. Tunasimama sisi zote. Alafu kabla tujaimba hiyo wimbo, ilikuwa nataka deacon and deaconesses. Wapi deacon and deaconesses? Wasimame hapa mbele. Deacon and deaconesses waweze kusimama hapa mbele ili tuimbe hiyo wimbo, na tutakapomaliza nataka ordained elders waweze kuja hapa, kwa sababu tunataka tufanye kazi ya kutoa sadaka ya kufanya kazi ya Mungu, na tutaiombea, na ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Deacon and deaconesses wako wapi? Deacon and deaconesses. Unajua usijikokote, mimi najua deacon and deaconesses wote, na wapi? Wapi deacons? Wasimame hapa. Kama wewe ni deacon na deaconesses, hawa watu si wengi. Tuweze wapi hizo bahasha? Treasurer, ziko wapi hizo bahasha? Zipewe kila babu ya ujenzi kubwa sana ulio mbele yetu ambayo inahitaji over 10 million ndio iweze kuisha. Lakini siku ya leo tulikuwa tunahitaji 150,000, na nilisema kwamba uko na uwezo wewe mwenyewe wa kujitolea. Pea deacon and deaconesses waweze kusambaza. Deacon and deaconesses wasambaze kwa watu. Ndio sababu nikawaita deacon and deaconesses wasaidiane kwa ajili ya usambazaji ya hizo bahasha. Chukua kila moja. Kuna maombi ambayo tunaenda kuomba siku ya leo, na hiyo maombi itakuguza, na hiyo maombi iweze kukubaliwa kama ile maombi ya Kornelio ambaye sadaka na maombi yake ilifanya nini? Iliweza kukubaliwa. Hivyo basi nimesema kwamba elders ndio walikuwa wanaongoza siku ya leo, alafu development team na pia church members wote waweze kuhusika kwa ajili ya ujenzi hii. Mimi naamini ya kwamba Mungu atakubariki na ninaamini ya kwamba kutakuwa na baraka. Naamini ya Mungu. Bwana asifiwe.
Nimesema hii sadaka tunatoa siku ya leo ni sadaka ya baraka. Mwambie mwenzako hii ni sadaka ya baraka. Mwambie mwenzako hivyo. Mwambie hii ni sadaka ya baraka. Tunaamini ya kwamba leo tutaiomba. Na hivyo basi naamini ya kwamba tutaomba na tutabarikiwa. Nataka deacon and deaconesses. Nimesema kwamba msambaze bahasha. Nataka wale ambao wanaleta ile kitu ya kuweza kutolea sadaka. Na kila mmoja shikilia bahasha yako. Ukichukua bahasha yako utashikilia, kwa sababu tutaweza kufanya ombi leo ambaye ni maombi ya kuweza kutubariki, ili tunapofanya kazi hii tuweze kuwa tunabarikiwa. Pia hapa tuko na M-Pesa namba ya treasurer. Namba ya treasurer ambaye ni 0724 ya baraka aweze kuwabariki, sababu hata Musa aliweza kuinua mikono, na alipoinua mikono wana wa Israeli waliweza kuwa na ushindi. Alipoteremsha mikono yake, wana wa Israeli wakaweza kushindwa, lakini walipoinua wakaweza kuwa na ushindi. Naamini ya kwamba tutaweza kuwa na ushindi katika kila mahali ambapo tuendako. Basi wimbo number 146, nimesema kwamba tafakari sana yale ambayo wimbo huu inaweza kunena. Twende pamoja. Kwa mwangu uzima sadaka ya daima twae sana usiku kuze twae mikono yangu ifanye upendavyo, twae yangu miguu kwa uongozi wako, twae sauti yangu imbe kwa mabutu, twae na midomo ijae neno lako, dhahabu pia nayo ya dunia, twae yangu